Kwa udhamini huu, Shirikisho la Riadha Tanzania litakuwa na uwezo wa kuandaa mashindano ya taifa ambao huko nyuma ilikuwa ni changamoto. Litakuwa na uwezo wa kuendesha vikao vyake vya kikanuni kwa ajili ya kuboresha mchezo wa riadha nchini, na itakuwa na uwezo sasa wa kuweza kuandaa vijana wanaojiandaa katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Ninaamini kwamba udhamini huu ni mwanzo, na kwa kadiri tutakavyoendelea na wadhamini wakiona tunafanya vizuri, naamini kwamba tutakuwa na nafasi nzuri sana ya kuandaa wachezaji wetu kwenye mashindano mbalimbali yanayounda timu zetu za taifa kwenye mashindano ya riadha, hususan mashindano ya Olympic yatakayofanyika mwakani nchini Japan, lakini mashindano ya All African Games, lakini na mashindano ya kimataifa ya riadha ambayo yamekuwa yakifanyika kila baada ya miaka miwili. Kwa hiyo naamini kwamba udhamini huu utakuwa na msaada mkubwa. Na mimi niwapongeze sana viongozi wa benki ya NBC, mkurugenzi mtendaji wa benki na timu nzima ya NBC kwa kuweza kukubali kutoa ufadhili wa shilingi milioni 300 kwa miaka 5 ndani ya Shirikisho la Riadha la Tanzania. Kila jambo lina faida na hasara. Faida yake ni kwamba uwepo wa marathon umesaidia kujenga hamasa ya mchezo wa riadha nchini. Tunachoenda kufanya sisi kama Shirikisho la Riadha la Tanzania ni kutoa kanuni za usimamiaji wa marathon. Lakini na nini maana ya marathon? Kwa sababu leo unamuona mtu anaandaa kilomita 5 anaita marathon, kilomita 10 anaita marathon, hata fun run wanaita marathon, jogging wanaita marathon. Kwa tunaenda kuandaa utaratibu ambao tutakubaliana kwa pamoja kati ya wadau na Baraza la Michezo la Taifa kuhakikisha kwamba marathon zote zinaandaliwa kwenye viwango ambavyo vinakidhi matarajio. Moja ikiwepo utoaji wa zawadi, lakini mbili, marathon ambazo zinazingatia taratibu badala ya kukimbiza watu katika njia ambazo hazijapimwa. Na tunaamini kwamba tutakapoenda kwenye kuweka utaratibu mzuri, tutajikuta kwamba hata utitiri wa marathon utapungua. Pengine kuna watu ambao wataamua kuendesha kilomita 10 au kilomita 21 au kilomita 5 au kufanya fun run badala ya kuwa na marathon nyingi nchini. Na la pili ambayo ni faida, marathon zinasaidia pale ambapo wanalipa, inakuwa ni sehemu ya income kwenye Shirikisho la Riadha la Tanzania katika kuendesha shughuli zake. Kwa hiyo niendelee kuwaomba pia waandaaji, badala ya kusubiri kusuguana na Shirikisho la Riadha, waende kwenye kulipia na taratibu zote za usajili wa marathon zao ndani ya nchi zifuatwe, ili shirikisho liweze kuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kusimamia mashindano mbalimbali ambayo yanaendelea katika mikoa mbalimbali ya nchi yetu. Na la mwisho zaidi ni pale ambapo tunaenda kwenye kualika wachezaji, na hasa wachezaji wanaotoka nje, ni lazima taratibu zote za kiserikali zifuatwe ili mashindano yaweze kufanyika vizuri na mashindano yaweze kuwa yenye ufanisi na kuweka standard kati ya waandaaji na Shirikisho la Riadha la Tanzania, lakini na wizara ambayo inasimamia michezo.